Hi family, this is the Lucky Mum here, Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. I have a case of Jardine Wavua. Jardine Wavua went to Saudi Arabia and finished her contract January. Unfortunately, akaanguka kwa stairs, akakuwa na internal bleeding. Alivunjika mguu na akaambia bosi wake wamrudishe nyumbani because contract yake ilikuwa imeisha. Hajawahi pelekwa hospitali. Bosi wake alimwambia akae hapo apone, aendelee na kazi, she's going nowhere. Alijaribu kutafuta msaada kwa agent, hakuna mtu ana respond. Anang'ang'ana upande zote, hakuna mtu anamsikiliza. Anaendelea kuumia. Ameumia mguu, hakuna mtu ako interested na yeye. Boss anasema apone, afanye kazi. Sometimes watu wanapitia shida, watu wanapitia shida hadi unashindwa kwani kunaenda aje. So the family reached out to me, wakaniambia the condition of their daughter. Nikawaambia nipatieni details za agent, niongee na agent. Na kweli walinipea namba za agent, broker, nikaongea na wao, wakaanza kusema wajui kitu chochote, watashughulika. So unajua mtu akikwambia anashughulika, unamwacha ashughulike. Then baadaye kwenda kuwatafuta wakaanza kuniignore, wana blue tick, wana blue tick. So boss ukimwongelesha anakublock. Ofisi ya Saudi Arabia ukiwaongelesha wanakublue tick. Huyu msichana anaweza kusaidika aje ikiwa hao watu wote wenye wanafaa kumsaidia wana blue tick, they ignore. Msichana kama huyu mwenye amemaliza contract, hana deni ya Mwarabu, anaweza kusaidiwa aje? Amevunjika, hana msaada, anakaa aje? Atamalizia wapi? That is my question. So huyu agent anaitwa Maggie, Kenyan agency inaitwa Nura Recruitment Agency na iko Kiambu, na nataka kuambia watu the moment mnaona hizi kampuni zenye naweka hapa, au mjue au my agents wao ni vichwa ngumu, they don't care about life ya wale watu wenye wanawauza, they care about money. Sasa si wameona huyu msichana amemaliza contract, hana faida kwao, they don't care kama atarudi nyumbani, kama hatarudi, kama atapelekwa hospitali, kama hatapelekwa. So huyu mwanamke anaitwa Maggie, yeye uignore sana na wasichana wake wengi wamekemboi. People need to be very careful na hizi agencies zenye zinaanikwa hapa kwa mtandao. So Nura Recruitment Agency, this is your client. Maybe mnadharau watu wakati mna approachiwa. We approach these people na heshima, lakini they end up ignoring their clients, which is not okay. So nitashare namba ya Maggie, huyo agent, huyo broker anaitwa Ann, kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, the one with a blue tick. Tuwatumie salamu. Let us remind them that this lady, she's also somebody's daughter na anahitaji msaada. Amemaliza contract, ana deni ya Mwarabu, ana deni. Amemaliza contract, anafaa kuenda nyumbani, but aya amevunjika. Na unaona mtu anavunjika akishamaliza contract, alianguka stairs hivyo na hivyo ndio alivunjika. Then sasa kila mtu amemuignore. Boss amemuignore, hawataki kumpeleka hata hospitali na amemaliza contract, imagine. Na ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Haram El Sheikh Agency. Bado I will share their number. I will share the number of the boss. Because sasa wanataka sasa tuwafanyie. Mtu anakufanyia kazi miaka 2, utaki kujua kunaenda aje. Anaumia, anaendelea kuozea kwa nyumba. Hakuna mtu anamshughulikia. Sasa utalilia wapi? Tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli. Hao wamama wanateseka because of the arrogance of the agents. Agents ndio wana contribute sana wao wasichana kuumia. Imagine mwanamke unamwambia client wako anasuffer, she is just comfortable with that because sio yeye wala sio mtoto wake wala sio relative yake. They are just ignoring everything. Tafadhali watu wangu, Acha niweke details za hao watu, tujaribu tuone kama tutasaidia huyu msichana. Ukiona namba ya boss, ambia yeye aachilie huyu msichana because we know amevunjika na wataka kumpeleka hospitali na amemaliza contract. Hakuna vile ataendelea kufanya kazi na amemaliza contract. Contract ni 24 months. Whoever atajaribu kuongea na boss, remind huyu boss kuwa contract ni 24 months. Msichana amemaliza contract, amevunjika kwa nyumba yao, wamuachilie aende nyumbani, atatibiwa nyumbani if they don't care about her health anymore because hawana haja na yeye. Hawa wanawake Maggie na Ann, wale watu wenye wanasafiri na hii agency inaitwa Nura Recruitment Agency. If you are in the comment section, talk to your agents. Ninajua wengine waliniambia Maggie hawezi saidia hata kwa dawa, na nime accept because nimejaribu kung'ang'ana na yeye, ameamua sasa ni kuni blue tick, kuni blue tick. Utani blue tick, lakini hauta blue tick watu wote wa The Lucky Mum family. We are here to make this world a better place for everyone. Huwezi niambia mtu anamaliza contract, na mtu akimaliza contract ndio watu wanapatwangwa na shida. Ona sasa huyu amemaliza contract ati amevunjika, ako na internal bleeding, hawezi fanya kazi, but boss anamwambia apone. Like pona ufanye kazi, you are going nowhere. So I'm like, what is happening? Huyu msichana amemaliza term yake, ingekuwa hajamaliza, that is a different story. Huh? So guys, nisaidie kushare hii video na nitapeana details zote kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na nitazipini hata YouTube. We need justice for this lady and she has to come back home alive. Hizo zingine zote tuachie Mungu. We know God is going to intervene, but hata sisi tutajaribu part yetu. Thank you.